Umekuwa very stupid enough kusema eti oh, toa hiyo song ni takataka, song ya Rayvanny. Na Rayvanny alikuwa anakuita kwa stage, na bado huyu huyu Rayvanny aliperform hiyo song, Wakenya wote walienda crazy kwa hiyo song. Tena unasema eti toa hiyo takataka, play next. Then next bado una play, inaplayiwa Nandy na wewe, na bado hiyo song, hizo zote mbili zimeandikwa na Watanzania na hata hao wakina Jay Melody, wakina Marioo wamekuandikia miziki na miziki zako zote 100% zilizo hit ni zile umeandikiwa na Wabongo, una get? So unajaribia kibiashara, you are killing yourself. And kitu ingine hujaistukia, wale wasee ambao wameku blacklist wale ndio wanakuposti posti sahii, ndio wanaongea ongea sahii, ili uzidi kuingia kwenye hiyo trap, ukuwe buried, uzikwe na taarifa zako zipotee, una get? But unabidi come out na uclarify kwamba Diamond haja crash anything na wewe, isipokuwa wewe ndo umecrash na Diamond. Na pia it's a good thing as a Kenyan ku come up together na kutetea brother. It's a good thing, but we need to stand together when something is really really making sense. If Willy Paul angekuwa ako invited Tanzania, then Diamond ama Watanzania wangemletea fujo. Oh my God. I think that is the solid reason for Kenyans to come up na kusema kwa nini mnafanyia hivyo wasanii wetu, kwa nini mnafanyia hivyo Willy Paul, unaget hiyo? But it's totally different. It's a mgeni kaja kwa nchi yako, kaja kwa nyumba yako, then wewe unataka kung'ang'ania time ya yeye kuperform, ndo wewe pia unataka kuperform. Eh? Diamond, he has been paid a lot of money na umefanya Diamond ameget hizo do bila hata kuperform, bila hata kufanya any work, could do anything, eh? So who is the loser? You are, my friend. Umemess up Wakenya wameenda pale, the whole audience they came because of Diamond, not you, my friend. Even kwenye statement ya city, ile Furaha City, they never mentioned your name. They never mentioned any Kenyan artist name. They just say wali try, wana apologize kwa mafans. Well, they just try to speak with the manage 10, not 10 Balls management, is Diamond management, but haikuwork. Wakamention Zuchu na Rayvanny, eh? Not you. Ndo ujue vitu zimekuendea mbaya, but shukuru Mungu Diamond amejibu Eric Omondi, at least imeleta something, but Diamond pia amefanya mistake kujibu Eric Omondi, unaget, cause it's a nonsense business, it's a nonsense kiki, unaget. Fanya kiki but usivuruge kazi ya watu, unaelewa? Umetumia Diamond muda mrefu kwa makikikiki mengi sana, but haukuharibu kazi yake, but umeharibu kazi yake msee, na bado umeharibu kazi ya Furaha City, bado umeharibu kazi. Mnataka kulaumu organizer. Organizer si watu wa kulaumiwa. Organizer wameandaa vitu vizuri, wameweka ratiba vizuri, but wewe umecome up na ushetani wako, ndo mambo haya yametokea. You need to apologize, my friends. My friend, you need to apologize. I'm a 10 Balls, half Kenya, half Congo, half Tanzania. I'm not speaking to anyone. I'm speaking what is right because I was there. Nilikuwa nyuma yako Willy Paul, nilikuwa hapo VIP, nikakam backstage, nikaongea pia hadi na you never even get a chance to speak with any mtu ya Diamond. Mi nimeongea na wao, but kwa nini ufanye kitu i look so so hateful? Na huwezi zuia Diamond asichezwe Kenya, huwezi zuia any international artist. Ni kweli tunahitaji wa Kenya kukuwa respected, but not with crushing na biashara za watu. We need to go in peace and tell them, hey, washikaji wafanya biashara, we deserve respect mazee, we are an artist here, unajua tuna yeah, but sio eti wameleta sijui Burna Boy, unaenda kwa Burna Boy, hawezi kuingia stage, wewe ni umbwa. Willy Paul, Poze, Unataka kushindana na Diamond how, mazee? Because wewe kuto kuperform ni kwa sababu umekuwa late kwenye slot yako na haukutaka kuperform before Saru cause you believe Saru ni msanii mdogo so huwezi kuperform ndio Saru akuje. You was not there the time unaitwa, unaget? Na hata wameita hapo, wameita wewe haukuwa. Sasa na hata kipindi umekuja hapo kawa unataka kuvuruga show ya Saru, ukakuwa umekaa kwa stairs hapo, anakuja Khaligraph anakupita hapo kwa stairs. Ndio maana ulipoenda kumwomba msaada Khaligraph, alivyo vile na ubonge wake ule na ubouncer, Khaligraph alikupotezea kwa sababu halikupita hapo the time anaingia kwa stage and the time anatoka kwa stage. Hata nilikuwa hapo nyuma mimi nilimsalimia hadi Khaligraph, "Oi Khaligraph, ni aje bro, ume kill the show." Khaligraph akasema, "Yeah man, thank you." So wewe Diamond hajakuzuia kuperform. Diamond hajasema usiperform. Diamond hakusema eti aperform yeye ndo wewe ukuje kuperform. Diamond in fact ulivyokuwa unazingira gari yake pale walipokuwa wamekaa for the first time before wahamie side ya pili, wewe ulikuwa unaleta fujo na unazuia watu wasipande, unaget hiyo kitu? So wewe hata kwa speech zako ulisema kabisa umeomba ni owner wa show ndio amekuita, it means you was not even booked. Sio, unaelewa hiyo kitu? So unge take that chances, unge take that moment, unge perform uwashow corporates na business owner kwamba you deserve to be respected, you are a big artist. Yes, you was big artist before waku blacklist after ume left gospel. Tatizo ilianzia hapo Willy Paul kwenye talenti yako. Tatizo ilianzia hapo after wewe ku left gospel. Umeget hiyo kitu? Wakaku blacklist kwa sababu maybe umeona kitu kama hiyo. Sasa ego, wewe unaona kitu umefanya, kuna corporate yoyote inaweza kudo job na wewe kwa hii incident umeleta hapo? Hakuna, hakuna mtu atafanya hivyo. Na kitu ingine nataka ujue, mbogi yako na fans hawawezi kukupa deals. Msanii hupewa deals za ndani kwa sababu ako connected na business owner. Watu hupewa deals kutokana na humble vile wako discipline. Hawa watu wa ndani wanaweza kukutake very serious, but international brands ili ziwork na wewe ni lazima ukuwe na international relationship ambayo iko nzuri. So kugusa ama kutia doa mtu kama Diamond, unajaribia international, cause Diamond is unstoppable, ambaye huwezi control wa Kenya ama kuambia kuleta hiyo kiki yako as a nation disaster kwamba eti wasisikilize mziki ya bongo ama wasisikilize Diamond. Bro, kama ungetaka kitu kama hiyo, ingeanzwa time Diamond alikuwa anasikilizwa Mombasa, asikilizwi hata Kenya. But sasa hii Diamond aisha pass hiyo stage mzee. Diamond sasa anatengeneza mafans wengine kabisa tofauti kabisa na East Africa, unaelewa? So tabia yako ni mbaya na umejimaliza mwenyewe.